Naitwa Helman John, ni mwandishi na mshauri katika eneo la mahusiano. Katika somo letu la leo nitazungumzia namna ambavyo mtu anaweza kawa mtu sahihi katika mahusiano. Jinsi ya kuwa mtu sahihi katika mahusiano. Kama unavyofahamu kwamba takwimu zinaonyesha asilimia 80 ya watu walioko duniani huwa wanaanzisha mahusiano, lakini katika wale watu asilimia 80 wanaoanzisha mahusiano, asilimia 60 ya watu hawa huwa mahusiano yao yanavunjika. Na kinachopelekea mahusiano haya yavunjike ni ule ukweli kwamba wengi wanashindwa kuwa watu sahihi kwa wenzao katika mahusiano walionao. Ndio maana leo nimependa niweze kushirikisha mambo haya sita ambayo kama wewe ukiyafanya yatakusaidia sana kuweza kuwa mtu sahihi na kuyaboresha yale mahusiano ulionayo. Lakini kabla sijazungumzia mambo haya sita, nikuombe rafiki yangu kwamba uweze kusubscribe kwenye channel yangu hii ili tuendelee kuwa pamoja na kujifunza pamoja kupitia channel hii, kwa sababu ninaamini kwamba kama ukisubscribe channel hii utakuwa umeniunga mkono katika kazi hii ninayoifanya ya kuelimisha kupitia channel yangu hii. Kwenye kitabu changu hiki cha Kwa Nini Watu Wanaachana, Zijue Aina Nne za Upendo, nimezungumzia mambo sita ambayo yanaweza kumsaidia mtu akawa sahihi kwa mwenzake katika mahusiano alionayo. Na leo ningependa uweze kufahamu mambo yote haya sita ili uweze kuyafanya na yakutofautishe kabisa na wale watu ambao wanashindwa kuwa watu sahihi kwenye mahusiano walionayo. Na jambo la kwanza ambalo wewe unatakiwa kulifahamu na kulifanya ili uweze kuwa mtu sahihi kwa mwenzako katika mahusiano, unatakiwa ujue kwamba wewe ni nani katika ile mahusiano ulionayo. Unajua kila mahali ambapo mtu anaweza akawepo huwa ana nafasi yake, na ili aendelee aweze kuwa mtu sahihi anatakiwa ajue kwamba nafasi yake ni ipi na ni nini anatakiwa afanye kulingana na nafasi alionayo. Hata kama vile unavyojua kwamba hata timu inapokuwa uwanjani huwa kila mtu anakuwa na nafasi yake, ana namba yake, na ili timu iweze kupata ushindi mnono lazima kila mmoja aweze kusimama na kufanyia kazi nafasi yake au namba yake anayocheza pale uwanjani. Hata wewe kwenye mahusiano ulionayo, bila kujali kwamba wewe ni mtu wa jinsia gani, unatakiwa ujue kwamba nafasi yako ni ipi ili uweze kuifanyia kazi. Kwa sababu kama hautasimama kwenye nafasi yako, kama hautajua kwamba wewe ni nani kwenye mahusiano ulionayo, maanake ni kwamba utashindwa kufanya yale majukumu yako. Inawezekana utajikuta unafanya majukumu ya mtu mwingine, na kwa sababu utakuwa haujafanya majukumu yako, umefanya majukumu ya mtu mwingine, hiyo itatosha kuwagonganisha, na inawezekana mahusiano yenu yakaingia kwenye shida na mkaanza kutofautiana. Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa ujue kwamba wewe ni nani kwenye mahusiano uliopo. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulifahamu na kulifanya, unatakiwa ujue kwamba mwenzako anapenda nini na ni nini ambacho mwenzako hapendi. Kwa sababu kama utajua kwamba hiki mwenzangu ndicho anachokipendelea zaidi na ukajikita kukifanya kile anachokipendelea, tafsiri yake ni kwamba utakuwa umepiga hatua ya wewe kuwa mtu sahihi kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa umekidhi matarajio yake kwako. Kwa sababu kama unavyofahamu kwamba kila mtu huwa anakuwa na matarajio fulani kwa mwenzake. Kuna mwingine ambaye anatarajia mwenzake yeye awe ni mtafutaji na kuleta riziki nyumbani kwa mfano. Sasa kama hautajua kwamba mwenzako anataka nini wewe umfanyie, maanake inawezekana usifanye, na kwa sababu haufanyi, hiyo itakufanya usiwe mtu sahihi kwake. Lakini kama ukijua kwamba anataka ufanye nini na wewe ukajikita kufanya hicho, utakuwa umefanikiwa kuwa mtu sahihi sana kwenye mahusiano uliopo. Na jambo la tatu sasa ambalo unatakiwa kulijua na kulifanya, unatakiwa umchukulie mwenzako. Kwa nini ninasema kwamba jambo la tatu ni kumchukulia mwenzako? Ni kwa sababu kitendo cha wewe kuingia kwenye mahusiano na mtu huwa hakimbadilishi yeye na kuwa malaika. Tafsiri ya maneno haya ambayo nimeyasema ni kwamba anaweza akaendelea kufanya makosa ambayo alikuwa anayafanya hata kabla wewe haujahusiana naye. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba kila mtu huwa na haiba yake. Kila moja huwa na haiba yake, na kila haiba ina mazuri yake, lakini pia ina mabaya, ina madhaifu yake, tunaweza kusema. Sasa kama ile haiba au yule mtu ambaye unahusiana naye ukishindwa kuyachukulia yale madhaifu yake ya kihaiba, manake hautakidhi matarajio yake kwako wewe, au utashindwa kuwa mtu sahihi kwake, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu wa kulalamika kila siku. Lakini ili uweze kuvuka hapo, unatakiwa ujifunze kumchukulia, kwa sababu mtu anaweza kaendelea kufanya makosa ya kibinadamu hata kama wewe umehusiana naye. Kwa hiyo unatakiwa ujue namna ya kumchukulia mwenzako ili uweze kuendelea kuwa mtu sahihi katika mahusiano ulionayo. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulifanya au unatakiwa kulijua, unatakiwa ujali hisia zake. Kwenye jambo la nne tunazungumzia masuala ya hisia, kwamba unatakiwa ujali hisia za mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha wewe kuingia kwenye mahusiano na mtu, hicho kitendo hakitamzuia yeye kuendelea kupata hisia kwako wewe. Kwa kitu ambacho unatakiwa kukijua na kukifanya, unatakiwa ujali zile hisia zake. Inawezekana labda akakuonyesha hisia za upendo, akatamani kukupenda zaidi, akatamani kuonyesha kufanya kitu fulani ili kukuonyesha kwamba anakupenda. Kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa ujali zile hisia zake. Na sio tu hisia za upendo, lakini pia inawezekana wakati mwingine akawa katika hisia fulani za hasira. Unatakiwa pia uweze kujali jambo hilo pia. Lakini pia anaweza kawa labda yupo kwenye hisia za huzuni. Unatakiwa pia uweze kujali, kwa sababu kama utashindwa kujali hisia zake, utakuwa umejiondoa kwenye kuwa mtu sahihi kwake yeye katika mahusiano uliopo naye. Na hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano linahusiana na kuchunga hisia zako wewe. Kwa nini uchunge hisia zako? Ni kwa sababu kitendo cha wewe cha kuingia kwenye mahusiano na mtu hakitakuzuia wewe kupata hisia kwa juu ya watu wengine. Inawezekana ukaendelea kupata hisia za upendo kwa watu wengine, lakini pia ukaendelea kupata hisia za huzuni, ukaendelea kupata hisia za hasira. Sasa unachotakiwa kufanya, unatakiwa uchunge hisia zako. Kuna watu ambao wametofautiana na wenzao kabisa, lakini ukifuatilia unakuta ni kwa sababu kuna mambo fulani yalitokea na mtu akashindwa kujua namna bora ya kuyashughulikia. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwenye eneo la hisia, unatakiwa uchunge hisia zako. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba utakapopata hisia za upendo kwa watu wengine na kusukumwa kabisa kwenda kuanzisha mahusiano nao, unatakiwa wewe uchunge hisia hizo, kwa sababu kama ukizitii hisia hizo na kwenda kuanzisha mahusiano mengine, maana yake utakuwa umeondoka kwenye kuwa mtu sahihi kwa yule uliye naye kwenye mahusiano. Utakuwa umeanzisha safari ya kuwa mtu wa hovyo kabisa kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwenye jambo la tano, unatakiwa ufanye bidii kuchunga hisia zako ili uendelee kuwa mtu sahihi kwa yule uliye naye tayari kwenye mahusiano. Mimi sina shaka kwamba mpaka unaamua kuingia kwenye mahusiano na huyo uliye naye, kuna kitu fulani kilikusukuma. Ulisikia kumpenda na kuona kwamba ni mtu wa kwako ambaye unaweza kuendelea kuishi naye. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kushindwa kuchunga hisia zako na kujikuta unazalisha vidonda na maumivu kwa yule mtu ambaye uko naye tayari kwenye mahusiano. Jambo la sita ambalo unatakiwa kulifahamu na kulifanya, unatakiwa uchuje maneno unayoyazungumza. Kwenye jambo la sita tunazungumzia yale maneno ambayo unayazungumza kumwambia mwenzako, unatakiwa uyachuje. Kwa nini uchuje maneno yako? Ni kwa sababu sio kila neno au sio kila kitu unatakiwa kumwambia mwenzako. Kuna mengine ambayo unaweza ukayasikia, lakini haupaswi kumwambia yule uliye naye kwenye mahusiano. Na kama ukiamua kwenda kumwambia, inawezekana ukazalisha ugomvi ambao pengine unaweza kupelekea mahusiano yenu yakawa kwenye shida kubwa. Na hata leo tunavyozungumza, kuna watu ambao mahusiano yao yapo kwenye shida, lakini ukifuatilia sababu unakuta kuna maneno machache tu ambayo waliyasikia, mmoja aliyasikia na akaenda kumwambia mwenzake, na hayo yakaleta tofauti kubwa, na mpaka watu wakafika mahali pa kuumizana na wengine kuachana kabisa. Kwa hiyo kwenye jambo la sita, unatakiwa uchuje maneno unayozungumza na yule mtu ambaye unahusiana naye. Labda hapa ni kushauri kitu ambacho unaweza kukifanya au njia ambayo unaweza kuitumia ili kusaidia kuchuja maneno ambayo unatakiwa kumwambia mwenzako. Na hapa nakushauri uweze kutumia kanuni ambayo Socrates aliizungumzia miaka mingi sana iliyopita. Kuna kanuni yake ambayo aliipendekeza kwamba watu waweze kuitumia ili kuepuka tofauti ambazo zinaweza kutokana na maneno ambayo watu wanazungumza. Na kanuni hii inaitwa the triple filter test. The triple filter test. Kwamba kanuni hii huwa inasema kwamba kabla hujazungumza habari yoyote au kabla hujazungumza neno kumwambia mwenzako, unatakiwa uipitishe katika hatua tatu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kuna maswali matatu ambayo unatakiwa ujiulize, na kama majibu ya maswali haya yatakuwa hapana, maanake ile habari ulitaka kuisema haina haja tena, hakuna sababu ya wewe kuisema tena. Lakini kama majibu yatakuwa ndio, maanake hiyo ni habari nzuri ambayo mwenzako anahitaji kuisikia, kwa hiyo nenda kamwambie.
Na swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza hapa, unatakiwa ujiulize kwamba je, hii habari ninayotaka kumwambia mwenzangu ni habari ya kweli? Ukigundua kwamba habari ile sio habari ya kweli, maanake sio sawa kwenda kumwambia. Na swali la pili ambalo unatakiwa kujiuliza, unatakiwa ujiulize kwamba je, hii habari ambayo ninataka kwenda kumwambia mwenzangu ni habari ya muhimu? Ukigundua kwamba habari ile sio ya muhimu kabisa, maanake ni kwamba hakuna sababu ya wewe kwenda kumwambia mwenzako ambaye uko naye kwenye mahusiano. Lakini swali la tatu ambalo unatakiwa ujiulize, na kama jibu lake itakuwa ndio ili uende kumwambie, unatakiwa ujiulize kwamba je, hii habari ambayo ninataka kwenda kumwambia mwenzangu ni habari ya msingi? Ukigundua kwamba sio ya msingi na haifai, manake hakuna sababu ya wewe kwenda kumwambia, manake unatakiwa uachane na hiyo habari, utafute jambo lingine zaidi ambalo unaweza kumwambia mwenzako. Ukifanya mambo haya sita, itakusaidia sana kuweza kuwa mtu sahihi sana kwenye mahusiano ulionayo. Na ndio maana nimeona niweze kukushirikisha ili uweze kuyafahamu na uamue kama utafanyia kazi uyaboreshe mahusiano yako. Na hilo ndilo hasa ningependa uweze kulifanya. Asante sana rafiki yangu. Karibu tuende kujifunza ili kuongeza maarifa. Have a nice moment.